Ingia katika kipindi cha burudani moja kwa moja.
Mwenyekiti.
Mwalimu George Zwaka, mahali ulipo, naomba kwamba ushuke shuke hapa. Mabinti wanaomba kwamba wachangamke, maana naona kwamba baridi na inawazonga kweli kweli.
Huyo ni Charles Anthony toka Kabaraka, endelea kwa sasa, ataingia usikilize mapigo yake, na ukumbuke kwamba ndiye mmoja wale ambao wanakagua tamasha za miziki na masuala ya drama.
Itakuwa muhimu sana. Asante bana. Haya.
Na usahisha pia mtihani.
Usahisha mtihani wa KCSE ni mtahini mkuu
Ni mwalimu wa shule ya upili ya Kabarak.
wakiwa na kombo wote ni watahini wakuu. Kwa hivyo nina hakika kwamba KCSE wanafunzi wa kidato cha nne wako salama salmini.
Unakuwa macho na kuweza kusikiliza yale ambayo wanauliza na kusema, kwa sababu huenda pengine ukafaidi pakubwa wakati wa mtihani wa kitaifa.
Uko form 3. Nani mwingine? Wako ngapi? Wako ngapi? Ni aje? Uko chini kabisa. Form ngapi? Form 3 gani? Nyie wote ni wa North, eh? Nyie ndio mnakaa kwa kona, si ndio? Kona.
Wasanii ndo form tuna swag Mjulu Bang tuna red out of 10 mamwivo watembea Mjulu Bang sekete kadabra iten Mjulu Bang iten Mjulu Bang iten wasanii.
Wasanii, ni msanii Mkikuyu, utadhani naishi Kuyu hapa pale, unajua
Wasanii.
Matulibeng zimegeuka kote kote na mabeng zimegeuka kote kote. Doggy style paka style tunatambua.
Haya, asante. Wapigie makofi tafadhali, wapigie makofi.
Mahanjumati mzee.
Mahanjumati nini? Unajua leo tunawaelimisha, tunawaelimisha.
Vyakula hivi, yani hivi vyakula ambavyo unaona watu wakitafuna tafuna asubuhi, mtu akikwambia kwamba anajisikia kula snacks.
Ehe.
Hayo ni mahanjumati.
Ehe. Oh, snacks.
Ehe. Kwa hivyo usiseme udoho udoho.
Ati udoho udoho sasa ni chakula kipi hicho?
Udoho udoho ni hivi vyakula vyepesi vya wanafunzi, vya watoto, unaelewa? Lakini mtu mzima anakula mahanjumati.
Na si snacks pia ni vyakula vyepesi.
Kama wewe ukiamka asubuhi, si unakula sijui kuku asubuhi, wakati mwingine unakula sijui kwako hizo snacks ndio zinaitwa mahanjumati.
Ah. Sasa hizo ndio snacks kwangu. Kuku ingoho.
Ehe. Sasa hivyo vyakula vinavyoliwa wakati ambao sio upake ama sio wakati wake ni mahanjumati.
Unajua kuna kitu kibaya sana kama kutafuta Mluya alafu tunampatia sijui ruchips asubuhi, hiyo ni kama kumpatia nini pa? Eh? Lazima mtu akonge kama akonge uchi na akonge na githeri, si ndio?
Haya, watu wa densi. Ingia. Nikiangalia katika mtandao wa jamii kabla hawajaenda moja kwa moja wanafunzi, anasema kwamba nawapata vizuri sana. Anastasia Mwango wa Marabu, Katamu Bernard mtoto wa Evelyn, asante sana, ujumbe wako umefika. Edwin Wamalwa.
Coño. Siéntate en el coño. Coño. Siéntate en el coño. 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 Siéntate en el coño. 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 Siéntate en el
Check this out. Check this out. Check this out.
Je bent in de fight, maar je mist wat. Wat tussen je benen net een zigzag. Moet pas op een crisscross. Op en neer, net een whip, whip, whip. Whip, op en neer, net een whip. Whip, op en neer, net een whip. Whip, op en neer, net een, op en neer, net een whip.
Op en neer met de whip, el tiempo corre tic-tac. Yo no tengo prisa, yo siento que te agita. Yo tengo la magia, los trucos que a ti te excitan. Siento que te elevas, toca fondo, aterriza.
Dale pa' abajo y pa' arriba como un fuin fuan. Dame mucha carne tiene pa' un fan. Dame, es bueno diga que te abimban. Dame, ahora vamos a darte quinta.
Dale baja y sube, sube y baja y luego sube. Que tengo la fórmula que te hace sentir la nube. Yo tengo los trucos así que mami no lo dudes. Tú no olvidarás la forma como yo te puse cuando hicimos swing, fuan, swing, fuan, swing, fuan. Cuando hicimos swing, fuan, swing, fuan, swing, fuan. Cuando hicimos swing, fuan, swing, fuan, swing, fuan.
Wo, tabasamu ni njia. Likizo ikiwadia, runinga KBC ikikuona, wa tabasamu hunijia. Kikomo hapo naweka kwa yote niliyoyataja. Wa huniongeza amani na utulivu moyoni. Ngao pia huniweka, sina wasiwasi hata. Humetameta na kung'aa kama taa. Jamani, KBC ikikuona, wa tabasamu hunijia. Shaba.
Ah, hiyo kali sana mtoto Mwafrika.
Momanyi.
Umesikia imebuniwa usiku.
Hii naweza nikasema kwamba ingekuwa pengine kwa kina Momanyi kule nyumbani, pengine katika lugha ya mama Momanyi, pengine ingekuwa katika lugha ya mama, ingekuwa katika lugha ya mama, sijui ungesema vipi?
Imebuniwa saizi. Ashampatia. Ehe. Omwana oyo n'omukali, omwana oyo okolera erisha lirikomu.
Ati nini? Ngoja kwanza. Ati unasema nini?
Omwana oyo n'omukongu.
Hapo mahali pa wa kwa Kikisii. Unajua ndugu zetu wa Kisii wote huwa na soprano.
Ayayaya. Iwaye.
Sasa hapo kwa wa itabidi wafanye wa.
Ushangaa. Ushangaa kikwe.
Wa wa.
Obe nkieke.
Hebu sikiliza Momanyi tusikie vile anakariri ile shairi.
Ayayaya.
Haya.
Keko omwana oyo mwegwete njera gocha. Nigakora ebintu ebikongu. Inobekwa.
Na hapo kwa KBC mambo yote.
Hiyo ni kali sana.
Mpigieni makofi tafadhali.
Wewe ushairi? Ah, Susan ameshangaa.
Metu metu, utuziwe eseni. Kwa furaha twatangaza, hapa kwetu ni kuzuri. Hakika twasisitiza, uzuriwe sio siri. Kichocheo ni ruwaza, 2030 lotiriri. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Katiba ilizinduliwa mpya tena ilo bora, ugatuzi tukapewa. Kenya kabadili sura, vijana mekuwa sawa, riziki tuna idara. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Tulianza na elimu kawa ya bure nchini, watoto wote kwa hamu, ila bora twapatani, vitabu pia kwa zamu, meletewa twajivuni. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Usafiri imemarika, mwendo umekuwa wa kasi, na sasa pwani kufika si imekuwa rahisi. We kwa treni tunafika kwa starehe sisi. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Kifika hospitalini, huduma imeimarishwa, wajawazito jamani, ukunga hutalipishwa, hata sisi wa shuleni kwa bima tumeingishwa. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Sasa twende mashinani. Wa siku namulika mataa kama mijini, masokoni yanawaka. Twazitoa shukurani kwa umeme kutufika. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Na bado kuna ajenda, ajenda nne hakika, taanzia na viwanda, nazo nyumba tajengeka. Kwa wote wa Kenya inda ni mifano yetu kaka. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Tamati ni kwa vijana, viongozi wa kesho jamaa ya ruwaza kishikana, Kenya tutakuwa njema, sisikie ya fitina, ruwaza sipate kwama. Kenya yetu ya meta meta, nata meta metu metu. Tumemaliza.
Unakwenda hata Uganda utakutana na Brenda. Ukienda ukimwona Linda, mwambie sote tunampenda, hata kama amekonda, sura yake kama
Momanyi, tafadhali. Vitu ambavyo ametumia asubuhi tuachane na yeye.
Watoto ni wakali.
Ati?
Ah, Timbalanda. Timbalanda. Huu ni moto.
Okelo Mjomba atakuwa anakuja na chemsha bongo.
Atakuwa na maswali mawili matatu angalau tuangalie nani mkali wao. Okelo mjomba bwana, karibu.
Asante sana mzee wa kazi, mzee mnyama Georges Waka. Tunafurahi sana kuwa nawe ndani ya nyumba kubwa kupitia shule ya Mabanati ya Buruburu.
Tushukuru bwana.
Ndivyo kabisa.
Yote ni Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naam.
Mimi nipo.
Asante. Kwa hivyo naona wanafunzi nao wanasubiri angaa uweze kuuliza maswali ya chemsha bongo.
Asante kwa wale wanafunzi wa kidato cha 3 na 4. Na swali langu ni kama ifuatavyo. Miviga ni nini?
Ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanywa na jamii fulani.
Sawa, lakini mwambie ajaribu kuweka ile inaitwa confidence wakati anajibu swali. Amejibu sawa kwamba ni aina ya sherehe zinazofanywa na jamii fulani katika kipindi maalum. Swali la pili. Msemele ni shairi la aina gani? Msemele ni shairi la aina gani?
Linalotumia mafumbo.
Sawa kabisa, umejibu kwa njia inayostahili.
Makofi tafadhali.
Msemele ni aina ya shairi ambalo mshairi huliwasilisha kwa kutumia hekima ya misemo, mafumbo na methali. Swali langu la tatu. Sikiliza sentensi ifuatayo na ulijibu swali hilo. Panapo njia, panapo nia na njia ipapo. Panapo nia na njia ipapo. Nataka unieleze po imetumika namna gani katika sentensi hiyo.
Po imetumika kuonyesha mahali pasipofahamika vyema.
Sawa sawa kabisa, mahali ambapo si dhahiri. Umejibu muafaka. Po imetumika kuonyesha mahali. Eleza maana ya usemi huu: jaa gururi. Jaa gururi. Ninaposema Momanyi amejaa gururi, namaanisha nini?
Wacha kusema ati amejaa kitambi.
Na hamaki.
Hapana, hilo ninakataa. Mwingine?
Inamaanisha kuwa anajifanya anajua kila kitu ilhali hajui.
Ni butu kidogo hapo. Nitakuwa ninamaanisha kwamba Momanyi ni wahila na udanganyifu. Ndiyo maana ya semi hiyo kwamba Momanyi amejaa gururi, yeye mwenye hila, mwenye mambo ya kiutapeli utapeli kidogo, kiuchambega chambega kidogo, na hakubaliki katika jamii ambayo tumo ndani yetu. Kinyume, tuende kwenye kinyume. Nataka tuchukue kinyume kifuatacho na mwanafunzi ambaye ananisikiliza aweze kunijibu. Siku ya kuzaliwa huwa ni siku ya furaha kuu. Siku ya kuzaliwa huwa ni ya furaha kuu. Nipe kinyume chake.
Siku ya kufa huwa ya huzuni.
Sawa sawa kabisa, umelipata muafaka.
Wapi makofi yake tafadhali?
Siku ya kufa huwa na huzuni kuu. Eleza sifa kuu tatu za malumbano ya utani. Sifa kuu tatu za malumbano ya utani.
Hutumia lugha isiyo na msamiati. Ya pili huwa fupi fupi. Ya tatu huwa na msamiati maalum.
Huwa na msamiati maalum kutokana na jamii inayohusika.
Na.
Utani huelimisha jamii husika na vile vile utani hudumisha na kuimarisha umoja wa jamii husika. Moja kwa moja ninakwenda kwenye misamiati, na swali langu la kwanza la msamiati ni kama ifuatavyo. Round about kwa Kiswahili inaitwaje? Na kama kuna wasikilizaji wanasikiliza kipindi hiki, Charles Anthony aliuliza hili swali juma lililopita. Round about, ule mzunguko ule ambao magari yanapita yakienda huku na kule.
Round about.
Round about kwa Kiswahili inaitwaje?
Ghorofa.
Nitajaribu, nitamwambia. Ndivyo, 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 ndivyo. Sauti, sauti.
Round about inaitwaje kwa Kiswahili? Maneno yamepotea, maneno yamepotea.
Mzingo au mzingo.
Hapo sawa. Kizingo ama maachano. Swali langu jingine la msamiati, na nitatumia kidogo ung'eng'e ndio uweze kupata mantiki ya swali lenyewe. Plait hair for the first time. Nyinyi ni wasichana, wakati unataka kutengeneza nywele zako zisiwe matimtimu na ndio zinaanza kukua kua, kuna kitendo huwa kinafanywa ndio nywele hizo ziweze kusukwa vizuri, na kabla hazijaanza kusukwa kitendo hicho huwa kinafanywa. Plait hair for the first time. Hicho ni kufanya nini?
Wanasema blow dry. Tupe hilo jibu. Nani anajua?
Nani anatujibu? Nani anatujibu?
Naambiwa blow dry.
Ni kutonea. Utakuwa unatonea ndio nywele ziwe vizuri. Swali langu kabla sijamkaribisha Charles Anthony, kuna zile ambazo zinajulikana kama mosquito net frames. Kuna kama vigogo ama vibao ama vijiti ambavyo vinawekwa kwenye kitanda cha samadari ndio chandarua kiweze kuwekwa. Zile frame zake, vile vyuma vyake vile vinaitwaje kwa lugha muafaka ya Kiswahili?
Ati chuma.
Kwa lugha muafaka ya Kiswahili, kwenye kitanda cha samadari kuna vigongo ama chuma vine vinawekwa ndio chandarua kiwekwe vizuri.
Nani anafahamu? Uko sawa?
Mtanijibu namna gani wanafunzi kwa haraka? Besera ndio zinazowekwa kwenye kitanda cha samadari.
Karibu mwalimu.
Safi, nashukuru bingwa. Safi, swali langu la kwanza nasema nini maana ya nahau zifuatazo: halifu amri na kaza pua. Jawabu la kwanza halifu amri, na nipa jawabu. Halifu amri.
Kukiuka amri.
Bado kidogo, umejaribu. Safi. Mwingine simama tu hapo. Simama tu hapo, maswali mengine bado utajibu.
Simamia tu hapa.
Mwingine?
Halifu.
Safi, natumai alichukua mwenyewe ni kataa au asi amri. Swali la pili, kaza pua. Jawabu lake. Nahau zipo kwenye kidato cha pili. Kaza pua. Na?
Kasirika.
Kasirika. Mpige makofi binti.
Kuna Mwakenya pale nyuma.
Safi. Taja ala mbili tuli. Ala mbili tuli.
Alatuli.
Naam.
Ufizi.
Safi.
Meno.
Mpige makofi binti.
Mtoto ameiva sana Kiswahili bwana, yuongua tu.
Safi. Eleza tofauti kuu baina ya konsonanti na irabu. Tofauti kuu mbili.
Kwa majina naitwa Sheila. Konsonanti hewa huwa haibanwi na konsonanti hewa huwa haibanwi na irabu sauti huwa inabanwa. Ni
Tulia, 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 tulia. Alafu jibu ukiwa umetulia.
sauti irabu ni sauti ambayo ikitamka hewa huwa inabanwa kwenye midomo na konsonanti huwa
Huyu anasema yuko tayari.
Safi, aha, safi. Labda aelezee vizuri kidogo.
Konsonanti inapotamkwa mkondo wa hewa utokao mapafuni hubanwa.
Naam.
Irabu, mkondo wa hewa utokao mapafuni haubanwi na chochote.
Safi, piga makofi.
Wapi makofi bwana?
Safi.
Kwamba tunaposema kwamba mkondo wa hewa unazuiliwa tunamaanisha nini?
Kwamba ala mbalimbali za kutamkia huweza kuzuia mkondo huo wa hewa. Kwa hivyo tunaposema kwamba konsonanti, kwamba mkondo wa hewa unabanwa ama unazuiliwa, lazima tuongeze kwa kusema kwamba na ala mbalimbali za kutamkia.
Safi.
Asante.
Safi. Kwa hivyo hewa inabanwa katika ala mbalimbali za matamshi, kaka ngumu, kaka laini, ufizi, meno na kadhalika. Kwa hivyo tujue vile vile tunavyojibu maswali ndiposa tuweze kupata alama. Eleza, natumai Mkelo mjomba alikuwa ameuliza swali kuhusu kinyume, lakini vile vile haitakuwa hatia, dhambi wala kosa ikiwa ndaongeza swali jingine. Nipe kinyume cha sentensi ifuatayo: mama alimtua nyanya mzigo. Kinyume chake. Safi.
Mama alimweka nyanya mzigo.
Mambo mazito hayo, uongo mtupu, sivyo? Ati mama alimweka mzigo kichwani.
Nyanya alimwatika babu mzigo.
Na hebu rudia tena, amekosea kiduchu. Na safi binti,
Rudia swali.
mama alimtua nyanya mzigo.
Mama alimwatika baba mzigo.
Bado kidogo.
Oh, alimtwika.
Safi, mpigie makofi binti huyu ameshapata. Yakinisha sentensi ifuatayo: Juma hakufanya mtihani.
Juma alifanya mtihani.
Juma alifanya mtihani. Nipe sifa mbili sajili ya posta. Twende katika isimu jamii. Nipe sifa mbili ya sajili ya posta. Njoo.
Njoo haraka haraka tafadhali.
Hutumia sentensi fupi fupi na hutumia msamiati maalum wa posta.
Aha, utumia msakama mfano msamiati wa maalum wa posta kama.
Risiti, bahasha,
Aha.
barua.
Safi. Kuna moja ambaye amewacha ambaye ni muhimu sana. Ni ipi? Stembu. Mbinu gani hii ambayo ameitumia kwenye stembu? Safi, mama mazuri hayo. Kwa hivyo vile vile kuna utohozi. Nini maana ya kuhamisha msimbo na kuchanganya msimbo? Nini maana ya kuchanganya msimbo na kuhamisha msimbo?
Kuhamisha msimbo, kidato cha pili.
Kidato cha ngapi? Ah, mambo mazuri hayo.
Kuhamisha msimbo, kwa mfano naongea Kiswahili, kuhamisha msimbo ni hivi. Kwa mfano wa sentensi.
Usianze na mfano, eleza maana ya.
Oh, kuhamisha msimbo ni kuongea lugha moja kisha ukibadilishe kuongea lugha nyingine.
Naam. Safi.
Alafu
Kuchanganya msimbo.
kuchanganya msimbo ni unapoongea unachanganyisha lugha mbili, unachanganyisha lugha mbili tofauti.
Naam. Unachanganyisha. Safi, anachanganya lugha mbili tofauti. Safi, amepata, mpigie makofi. Twende katika fasihi. Nipe mzizi wa neno alimsamehe. Mzizi wake alimsamehe.
Samehe.
Samehe. Mama zuri haya. Katika fasihi nipe sifa nne za mhusika Bogoa Bakari. Mhusika Bogoa Bakari. Nipe sifa mbili za mhusika Bogoa Bakari. Hamjasoma? Kwa hivyo mtapata sufuri. Mmesoma kitabu kipi?
Bogoa alikuwa mvumilivu. Pia alipokuwa akiteswa na Bi Sauna, na alikuwa mvumilivu, alivumilia hayo maisha, na pia alikuwa mwerevu. Alipokuwa akifunzwa na rafiki yake Sebu, walikuwa wakisoma pamoja. Pia alikuwa mpenda masomo.
Safi, natumai ameliangazia swala hilo kuhusu mhusika Bogoa Bakari, na wapata kwamba tunamuona ni mwenye bidii, vile vile alikuwa ni msomi, mvumilivu, mwerevu miongoni mwa hoja nyingine. Sasa labda niingie katika kitengo cha Chozi la Heri. Nipe sifa za mhusika Kipanga.
Kipanga.
Majoka ni mfisadi, pia ni mwasherati kwa vile alikuwa na bibi na bado anamtongoza Ashua. Alikuwa mbinafsi. Alitoa soko la Chapakazi ili atengeneze hoteli. Pia ni mpiaro pia.
Safi, naona ana sita sita, lakini mambo ni mazuri. Natumai amepata sifa za mhusika Majoka. Ana sifa nyingi, vile vile ni mfashititi au alikuwa ni dikteta, sivyo? Safi. Safi, wacha nimpishe mwenzangu vile vile achangie katika kitengo cha Majoka kabla tujarejea katika Kichozi la Heri. Mpende msipende, lazima mjibu swali pale.
Ali alijaribu kuzungumza na nitamnukuu yale aliyoyasema. Sijui kama karogwa au pengine katumwa. Laiti angalijua moyoni ananiua. Aache kunikondesha na raha kunikosesha. Ashua alichanua moyoni akanitua, nami nikamchagua ua kuchangamkia, kisha akanikimbia aibu kuniachia. Yana tabu mazoea, penzile linanisonga ama lanisongoa. Hiyo ni mbinu gani ambayo imetumika?
Shairi.
Safi, mbali na shairi.
Kwa sababu anatumia
Ua pale mahali pa ua.
Natumai amesema ua, ua langu. Ni mbinu gani ambayo imejitokea pale? Ni kwamba katika upande kwamba katika kifungu unaweza pata kama mbinu sita, sivyo? Zinatoka kwenye kifungu. Kwa hivyo tumeambiwa tupe mbinu mbili zinajitokeza katika kifungu ambacho amesoma.
ametumia istiara anaposema yeye ni kama ua. Kuna istiara na pia jazanda.
Ehe. Ehe.
Ashua kwake ni kama ua.
Ni kama ua. Kila wakati ambapo kwamba unatumia kama, inamaanisha nini? Kwamba umetumia mbinu gani hiyo?
Tashbihi. Tashbihi.
Tashbihi. Asante sana. Basi nafikiri
Safi, wacha nimalizie sehemu hiyo. Ua amesema jazanda. Kwa hivyo turejee kwenye Chozi la Heri. Nataka kuwapa dondoo. Dondoo lasema hivi: mke wangu, ujasiri wake, koma, ufasaha wa lugha, koma, utundu wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Chozi la Heri. Natumai nimekwenda kwenye Chozi la Heri, kitabu chake Assumpta Matei, na nawapa kile kifungu. Na nimewasomea nikasema kwamba sikiza dondoo vizuri. Mke wangu, koma, ujasiri wake, koma, ufasaha wa lugha, utundu wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4.
Maneno hayo yalisemwa na Ridha, alikuwa akimwambia mke wake Cheri katika hiyo kumbukumbu yake alipokuwa akizungumza naye hapo alipokuwa akisimama kwa jivu.
Natumai ameamka miamko ya mende miguju, sivyo? Hajapata. Nani atatueleza? Safi, natumai maneno haya yalisemwa katika nafsi ya Mwangemi. Alikuwa anamrejelea Rachel Apondi, walikuwa kwenye warsha ambayo ilikuwa inazingatia masuala ya amani nchini. Inshallah.
Waka.
Ehe.
Itabidi tumlete msanii Willy B
Nataka tumlete msanii anaitwa Willy B.
apigie wanafunzi sauti,
Kidogo tu aonjeshe kabla hajapiga piga.
alafu tutamrejesha Charles Anthony.
Sawa sawa.
Kuna jingo ya KBC huwa kama unasikiza KBC, si tuko KBC, ambayo huwa inaimba kuhusu huyu anaitwa Georges Waka, anaitwa Georges nani? Alafu jembe mwingine ametoka hapa anaitwa Mathias Momanyi. Mathias nani? Nataka tusikilize kidogo hiyo jingo alafu tuingie sasa kwenye maneno, si ni kweli? Nataka tu mikono chini.
Halo, vipi rafiki, uhali gani? Sasa hivi saa ngapi?
Atiriri.
Siri yangu ni Yesu.
Siri yangu ni Yesu. Oh, siri. Siri.
Angalia, tunashughulikia utanzu wa hadithi kwa ujumla tu na hasa ngano. Ehe. Naam. Anasema paukwa pakawa, sio? Sahani, kiboko na giza. Ah, mwizi hayuko hapa wewe. Mfano mwingine wa fomula ya kuanzia. Mfano mwingine binti. Naomba utuambie. Naam, mfano mwingine.
Hapo zamani.
Hapo zamani za kale, tumpige makofi.
Naitwa Wahu.
Anaitwa Wahu. Mfano mwingine wa fomula ya kuanzia.
Njoo pale nyuma tafadhali.
Tumesema hapo zamani za kale, tumesema pauko pakawa, hadithi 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 njo. Haya. Zipo nyingine tena. Tutakuwa tunashughulikia. Haraka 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 haraka. Changamka changamka, haraka upesi.
Kwa majina naitwa Penina Tusau nani.
Naam.
Paliondokea Chanjagaa, kajenga nyumba kakaa, mwanangu mwanasiti, kijino kama chikichi, nitamjengea vinyumba na vikao vya kukalia.
Piga makofi, piga makofi.
Hapo na wale ukiwaambia waseme alivyosema, wanasema ka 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 ka.
Kwamba kaondokea Janjaga kajenga nyumba kakaa, mwanangu mwanasiti, vijino kama vijiti vya kujengea nyumba na vilango vya kuingilia ndani. Asante sana, mnipige makofi pia. Haya, sasa basi vile vile tunaweza kuongezea moja inaitwa hapo jadi na jadudi. Unaweza kuendelea hivyo pia, unaweza kusema ilitokea, alafu unaendelea. Je, nini umuhimu wa fomula ya kuanzia? Nini umuhimu wa fomula ya kuanzia? Hapa ni mambo ya fasihi tu.
Njoo yule nyuma kabisa tafadhali.
Fasihi simulizi hapa. Naam, naam. Upande huu watu wameamka.
Naona ameamka.
Junior, watu wameamka hapa.
Fomula ya kufungua inawezesha watu kutoka nchi ya sasa kuelekea mji wa kitambo kufikiria, ili kuwapa uwezo wa kufikiria hadithi kinafanyika mbele yao.
Kwamba ni kufanya nini? Kutoa hadhira kutoka ulimwengu halisi hadi ulimwengu wa hadithi. Sawa? Haya.
Sema kile ambacho alikuwa anakusudia kusema.
Oh, ashasema.
Naam.
Umuhimu mwingine. Wa fomula ya kuanzia, fomula ya kuanzia.
Umuhimu mwingine? Acha tumuone. Njoo, njoo, njoo binti.
Fomula ya kuanzia.
Acha tuone.
Fomula ya kuanzia. Ule ametutajia kwamba ilikuwa kama njia moja ya kutoa hadhira kutoka ulimwengu halisi hadi ulimwengu wa hadithi. Aha.
Kuteka makini wa hadhira.
Kwamba ni kuteka makini ya hadhira. Asante sana, mpige makofi. Naam, kuna mwingine pia.
Nilikuwa nataka kusema
Ulikuwa unataka kusema, mbona unasema sasa?
alisema lakini aya, naomba kusema
Unasema mwalimu, naomba kusema. Naam.
hutumiwa kutoa kuweza
Kuteka makini ya hadhira.
na.
Vizuri sana. Alafu huashiria mwanzo wa nini? Mwanzo wa hadithi. Pamoja na hayo pia tunasema kwamba pasi na shaka tunapokuwa na fomula kama hiyo ni kuonyesha tu ama kuashiria ama kumtambulisha yule mtambaji, kutambulisha yule mtambaji. Tunaingia moja kwa moja kwenye fomula ya kumalizia. Je, kile kilicho na mwanzo kwamba daima hakikosi kuwa na mwisho, na pasi na shaka unapoanza hadithi utakamilisha hadithi hiyo. Kama si sasa ni sasa hivi. Haya basi tunasemaje kwamba tunamaliza vipi? Tutamaliza vipi usimulizi wa hadithi?
Kwa majina ni Penina. Hadithi yangu imeishia hapo.
Vizuri sana. Hadithi yangu inaishia hapo. Asante. Ama
Ama unaweza tumia methali.
Unaweza kuhitimisha kwa kutumia methali.
Kuna mwingine, kuna mwingine.
Vizuri. Na binti, naomba useme jina lako. Kwamba fomula ya kumalizia hadithi. Mfano tu, mfano.
Naitwa
Selina. Weka mic karibu na mdomo.
Kumalizia wali
Waliishi tangu hapo, waliishi
happily ever after.
Naona
Na waliishi kwa furaha tele baada ya hapo.
nani anaweza kutafsiri? Tangu hapo waliishi raha mstarehe. Tumpige makofi.
Makofi.
Huyu binti nafikiri ni mtu anapenda Kiingereza tu. Anapenda Kiingereza. Wahu umerejea. Shukuru sana. Penda watu jasiri kama wewe. Nani mwingine kama huyu? Tumpige makofi bana. Naam.
Wakati mwingine watapeana nafaa kumalizia.
Wakati mwingine lakini si sasa. Haya, asante. Tumalizie kwa kuangalia umuhimu wa fomula ya kumalizia. Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake ni upi?
Katika dunia ya hadithi hadi dunia halisi.
Manake tulikuwa tumewapeleka, tumewatoa kwenye ulimwengu wa hadithi na kuwapeleka kwenye ulimwengu wa nini? Wa ulimwengu halisi hadi ulimwengu wa hadithi. Sasa tumewarejesha, sio? Asante.
Makofi.
Makofi kwake. Aha. Umuhimu mwingine, naomba jina lako.
Habiba.
Wewe dadake Galma, sio? Sawa.
Hupea nafasi kwa hadithi inayofuata.
Kwamba hutoa nafasi kwa hadithi ama shughuli inayofuata. Sawa.
Huwa kitulizo kwa hadhira iliyokuwa makini.
Napenda sana ule msamiati. Huwa ni kitulizo kwa hadhira iliyokuwa imetua na kutuama na kumakinika kufuatilia simulizi.
Hadhira iliyokuwa.
Asante sana.
Asante.
Wapi makofi kwa binti huyu?
Naam, onyesha
Kuonyesha kwamba hadithi ya mtu imekamilika.
kwamba hadithi ya mtu imekamilika.
Naam.
Asante sana. Haya, nyingine, mchango mwingine. Kiwa hapa na mchango mwingine. Mchango mwingine kuhusiana na kule kumalizia. Endelea. Hitimisho, tunaangalia umuhimu wa hitimisho. Kwamba huonyesha nini? Kwamba huonyesha, huashiria mwisho wa hadithi. Asante sana. Mathias Momanyi mwalimu, sijui kama kuna la ziada kutoka kwangu. Nasema asante sana. Naomba ninapoondoka jukwani mnipigie makofi, na ikiwa kwamba mtataka nirejee hapa tena kuwazungumzia katika masala ya uandishi wa insha, nitafurahi sana tena, nitafanya wangu wangu pasi na kufanya ajizi yoyote. Shukrani sana.
Bila shaka tumpigie makofi Mwalimu Charles Anthony toka Bonde la Ufa, shule ya mseto wa Kabarak, ambapo ameniahidi kwamba mwaka huu KCSE watabanana sako kwa bako nanyi. Na hivyo basi bila shaka Buruburu Timberland moto kama pasi ya jirani. Kazi safi zaidi kwa wote ambao wanazidi kutuandikia kwenye mitandao na furahia zaidi. Leo itabidi watu watii kwenye mitandao, social media inawaka. Elijah Mugendi anasema sikujua hiki kipindi kinahamasisha kiasi hiki. Tunaingia kwenye vitanzandimi. Mwalimu Hahonya Joseph kutoka Moi Educational Center kule karibu na Sunshine anakubali sana. Andrew Watuha, napenda na kiezi Kiswahili, warithi watoto hao lugha yetu. Vitanzandimi, naona wanafunzi wapo hapa.
Si Sudi si Sada, Sudi na Sada walikunywa soda ya softa sokoni Sokomoko.
Si Sudi si Sada, Sudi walikunya Sudi. Nani anarudia hiyo? Haya basi ni ya kwake. Twende kwa pili. Ya pili.
Nilikuwa na wasiwasi wa mwasi aliyeasi siku ya Krismasi.
Nilikuwa na wasiwasi wa mwasi aliyeasi siku ya Krismasi kadamnasi. Aha. Hapo sawa. Mwingine?
Kile kikuku kidogo kidogo kiko ama kiko kwako kaka. Kile kikuku kidogo kidogo ama Kipo wapi kile kikuku kidogo kidogo ama kipo kwako kaka?
Wapi kile kikuku kidogo kidogo ama kiko kwako wewe kaka? Hapo sawa. Kingine.
Hana ana hela ilhali Ali hana hela, ana haya tu.
Ana hela ili hali hana hela, ana haya tu. Nimekupata. Twende mwingine.
Ndugu wa panga alipanga kwenda kwenye nyumba ya panga, akapata panga akipanga panga panga zake.
Hapo umetutatiza. Hapo umenitatiza sana. Ndugu wa panga alipanga kapa kapa kapa.
Ndugu wa panga alipanga kwenda kwenye nyumba ya panga, akapata panga akipanga panga panga zake.
Hapana, hapo ni kuniaibisha. Hiyo siwezi. Haya. Ndugu wa panga alipanga papa na papa upanga akawapapia kapata si wenzake. Hapo. Haya.
666 kusisitiza kuwa 6 na 6 si 6.
6 6 kusisitiza kuwa 6 na 6 si 6. Hapo nimekukamata. Tuendelee.
Haya.
Jina lako?
Caroline Semeyoi.
Caroline Semeyoi, wazazi wanasikiliza nyumbani. Wape.
Haya. Abdi aliagizwa kulipa dia kama fidia ya kumuua mtu baada ya wadai kutia sahihi kwenye hati ya madai.
Hapo umenimaliza. Abdi, hebu twende pole pole. Si mtu paeke pole pole. Abdi.
Abdi aliagizwa kulipa dia kama fidia ya kumuua mtu baada ya wadai kutia sahihi kwenye hati ya madai.
Hii hata joji wako huwezi.
Najua tu madai.
Hata pesa zilizopati. Haya, binti, jina lako?
Kanyoro.
Kanyoro, kidato cha ngapi?
Cha pili kusini.
Haya, Kanyoro nitatiza hapa, twende kazi.
Heri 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 kusema kwa heri bila kwa ngoja kidogo.
Heri heri kusema kwa heri kozi.
Kupenda si kupenda penda, kupendelea kwa upendeleo, kwa kupendekeza pendekeza na kudekeza dekeza ovyo uwapendao.
Hapo, hapo. Hebu nipe dakika moja.
Hiyo. Haya, kupenda si kupenda penda, kupendelea kwa upendeleo, kwa kupendekeza pendekeza na kudekeza dekeza ovyo uwapendao.
Kupenda si kupenda, kupendelea kwa kupendekeza watu ambao hapana, ngumu. Haya, mwingine mkali wao, binti, jina lako?
Ruth.
Ruth. Haya, tutatize.
Katibu wa kata alikataa katakata kata ziko katika kata mkata.
Katiba alikataa?
Katibu wa kata alikataa katakata kata ziliko katika kata.
Katibu wa kata alikataa katakata kukataa kata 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 kukata. Ikiisha hapo nachukua nyingine.
Heri niseme kwa heri na ukae kwa heri upate kila la heri.
Heri heri niseme kwa heri na wewe.
Heri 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 niseme kwa heri na ukae kwa heri upate kila la heri.
Heri heri niseme kwa heri na wewe upatiwe heri. Heri heri niseme kwa heri na wewe ukae kwa heri upatiwe heri. Ai, ngumu hii kama ngumu. Ai. Kuimbia wimbo na mtajua mjui.
Saseni. So hii wimbo ni wimbo ya usafi. Ni wimbo wa huu wimbo ni wimbo wa usafi wa meno. Na ni wa kujitungia, lakini ina midindo ya tamu tamu. Haya. Meno, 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 kweli meno, 32. Oh, utunzaji wa meno, oh, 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 wa meno, oh, oh, utunzaji wa meno, oh, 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 oh. Piga mswaki mara kwa mara kila siku, kunywa maziwa kwa mara, na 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 na. Usitumie mswaki kwa muda mrefu, tembelea daktari baada ya miezi 6. Meno, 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 na sitwashindwa, mbona msiyatunze meno? Msipoyatunza kuyatunza meno, mtakuwa vibogoyo, muwe wala kwa macho. Kama tunataka meno mazuri, kuyatunza meno yetu, meno yetu ni lazima tule matunda na mboga. Unataka tabasamu, nani atakupa? Unataka tabasamu, oh, ni nani atakupa? Unafahamu usafi wa meno, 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 usafi wa meno, unafahamu usafi wa meno, usafi.
Wa meno sio utani, usafi wa meno sio utani. Ah, tam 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 tam. Tam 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 tam. Juzi nilikuona na kasukari, haikunipendezayo, rangi yake no no, chue mono. Nieleze siri ya usafi wa meno, nieleze siri ya usafi cha urembo. Oh, nyinyi waja nyinyi, msile sukari, kunywa maziwa, tembelea daktari. Oh, ukila sukari utakuwa kibogoyo, utakuwa kibogoyo. Unataka tabasamu, nani atakupa? Unataka tabasamu, oh, ni nani atakupa? Unafahamu usafi wa meno, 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 usafi wa meno. Unafahamu usafi wa meno, usafi wa meno sio utani, usafi wa meno sio utani. Ah, tam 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 tam.
Makofi kwake. Umesikiliza? Ubunifu wa hali ya juu unahitaji sana, eh? Wimbi
KBC Radio Taifa.
ndivyo wanaleta kwenye kupendwa.
Chini ya daraja 377J kutoka chemichemi ya Buruburu yawaletea wimbo wa Kigiriama. Wimbo huu wimbo nyakati za furaha, msibanduke.
Chimwirimwiri ache chimwirimwiri, chimwirimwiri ache chimwirimwiri, mwambire baba nenda kwehuwe, chimwirimwiri o chimwiri gonda.
Unajua sasa inaingia katika utanzu wa ushairi simulizi. Umetolewa katika maigizo.
Chimwirimwiri ache mwambire baba nenda kwehuwe,
Unajua sasa mimika iko katika maigizo. Alafu nyimbo ziko katika ushairi
Mtafuta kuli bali amekosa pale, amechukua nani? Naona pale goalkeeper kutoka Algiers amesema bwana, hiyo ni kazi yangu. George Waka, hebu chukua kipute hicho katika kitengo cha pili. Moja kwa moja sikiliza vile anakwenda.
Safi. Asante sana kwa wale wote ambao wanazidi kutegea KBC Radio Taifa. Kumbuka kwamba ni uwanja huu wa Alexandria nchini Misri kuweza kuletea mechi moja kwa moja. Anakwenda kuchukua nyuma ni Riyad Mahrez. Mahrez yule anakuja anapiga touch ya kwanza, cheza nyuma kabisa, anacheza kwake goalkeeper Mwite Mboli. Mboli anakuja anacheza moja kwa moja kuorodhesha ile mpira namna gani kule, mpira unazidi kutoka nje. Mathias Momanyi.
Safi sana, ni kazi maridhawa zaidi. Ukishasikiliza amefanya kubwa Georges Waka. Sote katika familia tunasema katika KBC Radio Taifa, nyinyi ni wanafunzi. Mwenyezi Mungu amewajalia walimu wema. Mwalimu mkuu Bi Ngugi amefanya hisani ya kuweza kuafiki na kuweza kutekeleza haya. Hivyo basi sote tumpigie kelele kwa shangwe Bi Ngugi. Alafu haya yote yamefanikishwa kwa sababu ya ushirikiano mkubwa zaidi. Timu nzima, kuna mwalimu Charles Anthony toka Kabarak, ametoka Bonde la Ufa kwa mawasiliano na kufanikisha ndoto yenu. Ndugu Okelo Mjomba Edward, huyu tunamuita timu mlezi wa Umoina. Hivyo basi analea, ni mwalimu toka Bongo Tanzania, na sasa hivi amefika hapa kwa niaba yenu. Hivyo basi amewawakilisha vizuri sana. Ndugu Bartolomeo Kikechi Kombo ameacha mchezo wa rugby akahakikisha kwamba amewafikia, ndiye mkurugenzi wa Kenya Rugby Association, ndio huyo mmoja mnayemuona. Hivyo basi ni kazi safi. Kibuchi kwenye mitambo pale DJ Arafat wamefanya kazi safi zaidi, bila kusahau timu nzima ya kina Susan Wangechi ambaye ni mwana mauzo wetu mkuu. Hivyo basi na kitengo cha kamera wapo mnawaona walezi wetu. Kazi safi zaidi, wanasema siku zote hawataji, lakini Rasto ukiwataja unaharibu.
Pia Raskago yuko ndani.
Raskago yuko ndani, sio?
Naam, hakika. Asante sana, tunasema kwamba shukrani za dhati. Langu kwa wanafunzi ni kuweza kuwafahamisha kwamba usiwe na pupa maishani. Sawa sawa. Itakuwa ni raha sana ukioleka baada ya kumaliza masomo ukiwa na senti, lakini usije ukamaliza kidato cha nne alafu wewe huyo huyo baada ya mwaka mmoja utakuwa tayari una ujauzito. Sawa, haitakufaidi chochote. Kwa hivyo chukua muda wako, soma, maliza. Baada ya masomo ajiriwa. Ukishaajiriwa basi hata ukiolewa unaambia bwana wako ya kwamba acha tukapige budget. Sawa? Si ati papa, nilikuwa naomba nitumie yako sijui shilingi 200, mtoto sasa ameanza kukonjeka. Unashika? Kwa hivyo msiwe na pupa maishani. Kutumia mihadarati, msitumie madawa ya kulevya tafadhali. Sawa sawa. Hivi vitu vitakuathiri maishani. Namna ambavyo mnatuona hapa ambapo tumefika kwa sababu tulikuwa watiifu shuleni. Na kwa wale ambao mko na talanta, tafadhali zikuzeni zile talanta, kwa sababu Kenya ya leo masomo ukiongezea talanta utafika mbali.
Hongera sana Georges Waka.
Sawa sawa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Asante sana kwa mashabiki wote wametuandikia katika tweet handle zetu. Asante sana kwa wote ambao wametuandikia kupitia Facebook, mtandao wetu wa jamii KBC Radio Taifa 92.9. Kwa niaba ya mwenzangu Georges Waka, jina langu ni mwalimu Double M Mathias Momanyi, nikurudisha moja kwa moja hadi nyumba kuu.